Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake katika surati Nur aya ya 19 kama sijakosea, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Hakika wale ambao wanapenda uchafu uenee miongoni mwa wale ambao wameamini, watu hawa wana adhabu iumizayo hapa duniani na kesho akhera, na Mwenyezi Mungu anajua hali ya kuwa nyinyi hamfahamu. Aya hii, ndugu zangu watazamaji, ni miongoni mwa aya muhimu sana zilizopo katika sura muhimu, nayo ni surati Nur. Aya hii inatahadharisha na watahadharisha wale ambao wanapenda kuona uchafu unaenea katika jamii. Na wanachuoni wa Kiislamu walipotafsiri neno uchafu walizungumzia ni uchafu wa maadili na hususan swala zima la zina, yani tuhuma ya zinaa. Kwa wale ambao wanapenda kuona uchafu wa zinaa umeenea miongoni mwa Waislamu, hawa watu hao wana adhabu inayoumiza hapa duniani na kesho akhera, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua na nyinyi hamjui. Wanaopenda uchafu uenee katika jamii katika misingi ipi au kwa namna gani? Kwanza kabisa ni kueneza tuhuma mbaya kwa Waislamu wenzao. Watu ndugu zangu sasa hivi wamekuwa ni wepesi sana kutuhumiana na kutuhumiana katika masala ya zina. Tunajua kwamba swala la zinaa, mpaka mtu uweze kumtuhumu kwamba huyu ni mzinifu, ni lazima uwe una uhakika na una mashahidi wanne ambao wameshuhudia kwamba yule bwana ni mzinifu na imeshuhudiwa katika mahakama ya Kiislamu. Lakini kinyume cha hivyo huwezi ukamtuhumu mtu swala la uzinifu. Lakini leo ukiangalia katika jamii yetu, katika vikao ambavyo watu wanakaa, wanavyonyoshiana vidole, utakuta watu wanasema kwa urahisi kabisa, bwana, yule bwana mzinifu kweli kweli, mzinifu kweli, katika yule mwana mharibifu wa watoto, mzinifu kweli. Wako watu wana tabia hizo, lakini wewe unayozungumza maneno haya una ushahidi gani? Una uthibitisho gani? Usije ukaingia katika aya hii ambayo inasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha, hakika wale ambao wanapenda uchafu uenee. Itakuwa wewe ni miongoni mwao, kwa sababu utakuwa unapomtuhumu mtu katika swala la kwamba huyu ni mchafu na ni mzinifu, unapenda uchafu uenee kwa waumini, kwa sababu tayari huna uhakika kwamba yule ni mzinifu. Lakini yule ambaye anakusikiliza huenda akakuamini, akachukulia kwamba yule ni mzinifu, na akachukulia swala zima la uzinifu katika wepesi kwamba hata fulani anazini, itakuja kuwa mimi bwana. Kwa hiyo tayari wewe umekuwa ni sababu ya kueneza uchafu katika jamii. Lakini kibaya zaidi, ndugu zangu, wako ambao wanawatuhumu viongozi, watu ambao labda ni vioo katika jamii. Anaweza kuwa ni kiongozi wa dini, anaweza kuwa ni kiongozi wa kisiasa, anaweza kuwa ni kiongozi wa kimila, almuhimu ni kiongozi. Sasa unapomtuhumu, na hususan kama viongozi wa kidini, unapomtuhumu kiongozi wa kidini bila kuwa na ushahidi kwamba huyu bwana shekhe fulani, ustadhi fulani, mwalimu fulani, mzinifu kama yeye hakuna, mchafu, wewe bila kujielewa unaeneza uchafu kwenye jamii, kwa sababu wale wanaokusikiliza watapata faida ulioeleza kwamba shekhe fulani ni mzinifu. Kitakachowasaidia katika maisha yao nini? Kwamba hata mashekhe na wanazini bwana, hili jambo haliwezekaniki bwana, hili jambo, hii zinaa bwana ni mtihani mkubwa, mashehe wenyewe wanashindwa, itakuja kwa sisi maamuma bwana. Kwa hiyo wewe umesababisha swala la zinaa limeonekana jepesi katika jamii. Kwa maana nyingine, wewe umesababisha uchafu kuenea. Kwa swala la kwanza ni tuhuma, kutuhumiana katika swala la uzinifu. Jambo la pili, kueneza taarifa ambazo wewe huna uhakika nazo. Sasa hivi tumepata neema kubwa, lakini ni mtihani mkubwa wa hizi simu janja, wanaziita simu za mkononi, ambazo watu wapo kwenye magrupu ya WhatsApp, wako kwenye Instagram, wako kwenye Twitter, wako kwenye Facebook, na kule ndio kuna kila aina ya balaa. Utakuta leo ndugu zangu, vijana wanapeana link za uchafu. Yaani bwana nitumie, bwana nitumie, bwana anamkazania kweli kweli, mimi nitakutumia hata hela ya data zile na nini, nitumie. Hiyo link anayotumia sio ya mawaidha, sio ya mambo ya masomo, sio ya jambo lolote la kheri, picha za uchi, picha za matusi na uchafu. Kwa hiyo huyu anayefanya hivi anaeneza uchafu katika jamii. Sasa wewe chukulia kama umetuma ile link kwa rafiki yako aliyokuomba. Rafiki yako ameituma kwenye group la WhatsApp ambao lina watu 200 ndani. Wale watu 200 wametuma katika magrupu mengine ya kwao wanayo ambayo yana watu zaidi ya 300 ndani. Wale wengine wametuma katika Instagram. Mwisho wa siku link iliyoanza kwako ya picha za uchi inakwenda zinafikia watu milioni 1 wameiangalia linki ile, na katika hao watu milioni 1 zaidi ya 50% wameshawishika na ile linki na wamefanya maasi. Wewe utakuja kusema nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe unapenda uchafu uenee katika Waislamu, katika jamii ya Kiislamu. Kwa hiyo njia ya pili ya kueneza uchafu huu ni kutumia simu zetu za mkononi kwa kueneza mambo machafu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujihadhari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watu aina hii wana adhabu, lahum adhabun alim, wana adhabu iumizayo, sio akhira tu, fi dunya wal akhir. Hapa duniani utapata adhabu gani? Mwenyezi Mungu anajua. Watu sasa hivi tunalalamika matatizo, mashida zimetukaba, maradhi yanatuandama, matatizo chungu mzima. Mtu anashindwa kuelewa kwa nini niko katika hali kama hii. Hebu jichunguze ndugu yangu Muislamu. Inawezekana kwa sababu ya kueneza uchafu ikawa ni sababu Mwenyezi Mungu anaanza kukuadhibu hapa hapa duniani, lakini bado kuna adhabu inayoumiza kesho akhera. Lakini jingine, kutuma mapicha ya uchi, kupiga piga picha ambazo hazina msingi wowote za wanawake na nini, hivi vile vile ni kueneza uchafu katika nini? Katika jamii. Kwa hiyo kuna milango mingi sana ya kueneza uchafu miongoni mwa jamii kwa kueneza mambo ambayo yanaharibu jamii kimaadili, yanaharibu jamii katika mtazamo wa kuangalia viongozi wao, na kundi lote hili linaingia katika makaripio haya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza katika surati Nur aya ya 29. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.